Kwenye mbuga, kwenye vijiji ambavyo vinapakana na mbuga ya Serengeti, kwa upande wa Tarime, kwa upande wa Bunda na kwa upande wa Serengeti, vijana wetu wanaisha. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ulibebe hili, na tulivyokutana waziri wa maliasili na utalii pale Dodoma, wabunge wa Mara, nilisema bayana tunapotelewa na vijana wetu wanaopakana kando kando ya hifadhi ya mbuga hii.
Mheshimiwa Matiko amesema mauaji karibu na hifadhi. Mimi nikiri kwamba tunayo migogoro kati ya maeneo ya hifadhi yaliyohifadhiwa na maeneo ya wananchi, migogoro kati ya wafugaji na wakulima, wafugaji na mbuga. Hata hapa Serengeti kuna mgogoro na mwingine umepelekwa mahakamani. Huko Tarime ninakokwenda kuna mgogoro, na naambia watu wananisubiri barabarani, na mimi nakwenda kuwajibu jioni hii. Nataka niwaambie tuendelee kuzingatia sheria ili kuondoa matatizo haya. Pale ambako tunaona idadi ya watu imezidi kuwa kubwa na kuna mahitaji ya ardhi, huko utaratibu unaendelea. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuunda timu ya mawaziri 8 wanaopita kwenye wilaya zetu kuhakiki maeneo yote ya migogoro. Kama liko eneo linasemekana lina hifadhi ya kwa ajili ya utalii au mbuga za uhifadhi wa wanyama, lakini kuna mgogoro, basi lile baraza la mawaziri linakwenda kukagua, je, eneo hilo linalogombaniwa lina maslahi gani kwa sasa kwa ajili ya uhifadhi au kwa ajili ya maisha ya ndugu wananchi. Tukishagundua kwamba kuna maeneo yanahitajika zaidi na wananchi wanahitaji, lakini pia malengo ya uhifadhi wa eneo hilo haijatimia timia, basi maeneo hayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaridhia yaingie kwenye matumizi ya watu. Mpaka leo hii nchi nzima Mheshimiwa Rais Dr. Samia amesharuhusu vijiji 975 viondoke kwenye uhifadhi viende kwa wananchi. Naamini juzi baraza wala madiwani wala mawaziri wameanza mzunguko kwa helikopta. Naamini hata Serengeti wataingia na watakwenda pia na Tarime, na mimi nitazungumza nao jioni na kuwasihi kwamba waje Tarime waone maeneo hayo, ili haya mauaji yanayojitokeza kwenye maeneo haya yaweze kuisha, ili wananchi wafanye kazi zao kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, eneo hili tunalifanyia kazi.